Mambo mtazamaji wa Bongo5 TV, kama kawaida yetu kuletea exclusive interview, na leo tuna msanii tumevuka nje ya boda au nje ya boda kabisa, tuko Rwanda, lakini sio Rwanda, tuko Bongo. Tumetembelewa na msanii Meddy kutoka nchini Rwanda. Kama unafahamu, amefanya vizuri na vibao vingi sana, tukizungumzia Slowly ni nyimbo moja kali sana, amefanya nyingi na nyingine nyingi kama Lose Control na nyingine nyingi, lakini yuko Dar es Salaam sasa hivi, ameshafanya media tour na baadhi ya collab. Utapiga naye story atuambie nini kimemleta Dar es Salaam na mambo mengine mengi sana.
Believe in love, how crazy it could be. Baby, baby, stop. Take it easy. When you leave, I swear I can't breathe. Do you really care, baby? Niba unkundayo, nkomeza. You are my fantasy, my only desire. Yeah.
Karibu sana Dar es Salaam bwana.
Asante sana kabisa na I'm having a good time hapa mu Dar es Salaam. Namaliza wiki moja tu and I'm still discovering ima oh, sehemu za fasi yote, like just fun and beautiful. I'm going to the ocean, I'm going to the hotels, I'm going to the club, I'm going to the restaurants. So I'm having a good time.
Kabisa.
Yeah.
Umeenjoy kabisa.
Na enjoy kabisa. Na enjoy kila 1 hour, I would say.
Okay.
I'm having a good time.
Okay. Ulipofika Dar es Salaam, ni mara yako ngapi kwanza kuja Dar es Salaam?
Hii ni mara ya kwanza, ni mara ya kwanza kufika Dar es Salaam.
Wow.
Ilikuwa kama ndoto yangu like since I was a young boy. Yani unajua Tanzania kutoka mbele ilikuwa like a big market kwa wasanii kutokea East Africa. So na mimi niko hapa hivi, so nafurahi sana kabisa.
Okay.
Yeah.
Ulipofika tu kwa mara ya kwanza, kitu gani ambacho ulisema, ah, kumbe Dar es Salaam iko hivi au Tanzania iko hivi, ambacho kilikuwa tofauti kidogo na ulichokuwa unafikiria?
Yeah, sikuwa najua kama Dar es Salaam ni pazuri kufika kwa hii level. Yani nilikuwa najua Dar es Salaam, nilikuwa nasikia kwenye radio, naona kwenye TV wasanii kutokea Dar es Salaam. But sikuwa najua what to expect. So like now I'm so happy that nilikuwa na experience ya ku feel like how it feels like kuwa in Dar es Salaam and ni pazuri kabisa.
Kabisa.
The ocean, it's just everything is beautiful.
Beach, yeah. Okay.
Ni pazuri kabisa.
Okay.
Yeah.
Okay. Rwanda inasifika kwa mabinti warembo sana. Dar es Salaam vipi? Ile dhana bado ipo ulivyokuta watoto wa Dar es Salaam?
Yeah. Warembo wote ni wazuri hapo hapo East Africa, to be honest. Unajua yani East Africa ni kama kitu kimoja. Yani so nimefika ku beach nikaona people, the beautiful people, man, like warembo wazuri sana, wasichana kabisa wanatembea vizuri, wanavaa vizuri, so it is very exciting.
Okay.
Yeah, kila siku naangalia nasikia, it's just a beautiful thing to be here.
Okay.
Yeah.
Okay. Back to your music and your business ambayo imekuleta Dar es Salaam sasa. Nini kimekuleta Dar es Salaam kwa mara ya kwanza? Na maana tulitegemea wasanii wengine wanakuja kwenye shows, lakini umeamua kuja.
Yeah, Dar es Salaam nikuja kufanya collabos na wasanii wa hapa na kuexpose na muziki yangu sana, wimbo wangu zangu za Tanzania in general. Yani unajua watu wananijua kwa Slowly, wimbo Slowly au ma Lose Control, but now naleta vitu vingine vipya, nataka kabisa kuingia mu market, kuingia mu industry hapa, so that's why I'm here.
Lose Control. Okay. Kuna umepokewaje na wadau wa sanaa?
Yeah, nimepokea vizuri, like nilikuwa na watu wa Wasafi. It's been a week now. Na tumetumika pamoja. They're cool people. I love them. Washakuwa kama my brothers right now. So nilipokea vizuri kabisa. I can't complain kabisa, yeah.
Okay. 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 Unajua tayari kuna baadhi ya kazi zimeshafanyika tayari au bado?
Yeah, tumeanza kazi, tumeanza kutumika kama collabos na wasanii wa Wasafi. Yeah.
Okay, lakini bado ni
Kuna moja itakuwa surprise, moja kubwa.
With Diamond or
I'll keep it as a surprise.
watu wakajua.
Yeah, Slowly, I mean, ni wimbo ya ni romantic song and iko ni kama a zouk style. So I think that's why watu walipenda sana juu ina this beat, watu wanataka cheza kidogo. It's like a slow, slowly zouk. So sijui kwa nini watu walipenda Slowly kuzidia zingine, but I can tell you from my point, I think it's just like a romantic, deep song. Mimi nawaza ndio maana walipenda sana. Yeah.
Umepatia pia mchumba ndani yake.
Nasema?
Umepata mchumba kupitia Slowly au tayari ulikuwa tu?
Yeah, like I wasn't expecting Slowly to go that big, to be honest. Sikuwa najua itakuwa very big, but right now I'm very happy with it. Yeah.
Mambo yako mazuri sana.
Yeah, kabisa.
Okay, by the way, pia kuna habari nisikia kwamba hauishi Rwanda, like unaishi Marekani, Dallas, lakini unafanya muziki na unapita.
Yeah.
Unawezaje hivi?
Unajua hata ukienda India, hata ukienda fasi yote, muziki yako inapaswa pita. Kama unafanya vitu vizuri, for real, I think, you just unatia courage, unatia nguvu zote, I believe you can go far. So naishi Marekani, naishi Dallas, Texas, but nafanya wimbo zangu zinaenda huko, zinaenda ku East Africa, zinaenda ku Europe, zinaenda, but even Marekani watu wanaziplay. So like it's I guess the more you work on it, the more it pays off.
Okay.
Yeah.
Okay. Kula muziki wako unauchukuliaje?
Yeah, wanachukua vizuri, wanapokea vizuri. I mean, haijakuwa ku level ya East Africa, but unaona tutafika kule tu, slowly.
Okay.
I guess the song inasema, but I guess with the time, tukipatia kama mwaka mmoja au sijui, like we're gonna get there.
Yeah. Okay.
Yeah.
Unafanyaje, unafanya nini kule?
Nafanya muziki. Nafanya muziki, I'm always kila saa nakuwa na matour. Hivi niko na concert Burundi, naenda Canada. Niko na concert mbili Canada, Toronto na Ottawa. Niko kutoka nimeenda England, nilikuwa England 2 months ago. Nimefanya tour mu England, so nafanya matour kila saa, every time.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo shughuli yote unafanya za muziki wako unafanya kule.
Yeah, nafanya, niko na studio kule, niko na video producer, audio producer pale like Marekani, then it's easy for me to just kufanya products zangu kule, nazimaliza, then I send huko. Yeah.
Okay. Ukiwa kule ukiangalia bara la Afrika tuna wasanii wengi sana wakubwa na wanafanya vizuri. Ulikuwa unaangalia wasanii gani sana ulikuwa unawasikiliza?
Nikisema huku Tanzania napenda Diamond, napenda Alikiba, napenda Harmonize, napenda Rayvanny, napenda Ben Pol, napenda Vanessa Mdee. Wasanii wote nawakubali sana na they respect them, they're really doing a good job. So nafuata wimbo zao. Yeah, na nikiona nasema, you know what, I want to work with them.
Okay.
Yeah.
Okay. Umezungumzia baada ya kufika Dar es Salaam, cha kwanza uliwasiliana na WCB. Sio kwa nini sio Alikiba as umemention ni same kama wasanii ambao unakuwa unamkubali?
Unasema nini? Unasema msanii Aha.
Ulipofika Tanzania moja kwa moja ulielekea WCB kwa sababu kuna vitu tayari ambavyo uliplani. Kwa nini sio Alikiba?
Sikuwa na sina contact zake personally, but lakini najua tu najua muziki yangu, najua muziki yake, na najua kama nampenda, but sikuwa na contact za watu yake au management yake. So juu unajua wa Diamond walikuja Dallas, walikuwa na concert Dallas, pale ndio tulikutana yeye pale Dallas. Tena nawapenda wote, to be honest. They're really good artists, man. Yeah, I respect them all.
Okay.
Yeah.
Okay. Muziki wa Afrika Mashariki tukizungumzia Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, unaangaliaje kwenye ramani ya muziki wa Afrika? Tukishindanisha na Nigeria, Ghana, kuna Sarkodie, kuna Davido, Wizkid.
Yeah, East Africa music inaenda mbele sana hivi. I would say miaka kidogo East Africa music itaenda mbali kabisa. Yani unajua jinsi tulianza, si jinsi tupo leo. Ukiona Nigerian music, like they've been around for a while, and East African music inaanza kutoboa hivi like masiku hizi, like mwa miaka. Then I believe with time we're gonna go far. Like kuipa like kama few years from now, I think tutakuwa tuna compete na wa Nigeria.
Okay.
Yeah.
Unadhani kwa nini sisi tumeshindwa kuliteka soko la Afrika mapema zaidi kuliko wao?
Naweza nijua hata kama development, like unajua Nigeria iko mbali, so development iko part ni kubwa sana kwa music industry. The more countries develop, the faster it goes to when it comes to selling na to even to take over in the market. So na wa Nigerians walikuwa mbele kidogo yetu, lakini hivi tunafika hapo kabisa, tunaenda mbele, tunasonga mbele sana kabisa.
Okay.
Yeah.
Okay. Lakini kama unavyozungumzia kwamba unasema baada ya miaka kadhaa huenda tukafika mbali zaidi kwa juhudi zinazofanyika.
Unasema?
Na kama unavyozungumzia na kusema baada labda miaka kadhaa tukiendelea na hizi project tunazozifanya huenda tukafika mbali zaidi.
Yeah. I believe so. I believe so. Unajua, sa unaona wa Davido na kina Wizkid wamemaliza miaka kama 5, 6 wanafanya wako na exposure already. But East African music inaanza kuwa na exposure like even no, like last year or 2 years ago. Mbele ilikuwa just East Africa, lakini hivi East African music inaenda mbali, inaenda Europe, inaenda America, inaenda Marekani. So lakini wa Davido, wakina Davido walikuwa na Davido na Wizkid walikuwa na connection mu UK. Unajua, so the music was already bigger yet because of the connection with the UK na watu wao wako Marekani, walikuwa fasi yote. So it was ndio maana ilienda mbele kidogo kutushindia. But sisi unajua tumemaliza kama miaka ngapi tunaanza. So ukitupatia kama like mwaka mmoja au mbili, we're gonna get there, to be honest, like 'cause we have tuko na wasanii wanaweza hiyo kazi kabisa.
Okay. Okay. Mzigo wa Rwanda unauzungumziaje?
Oh, Rwanda. Rwanda najua right now I believe juu tuko tuna East Africa kinakuwa kitu kimoja.
Yeah.
Mbele Rwanda ilikuwa na muziki yao kinabaki kwao, like mu nchi yao, lakini hivi muziki yao inaanza enda outside of the country, na ndio maana niko hapa, na ndio maana muziki yetu inaanza play huku Mkenya. Last 2 weeks nilikuwa na concert Mkenya, Nairobi. Ilikuwa kabisa vizuri sana. Sikuwa najua gisi wataipokea, but walipokea vizuri sana kabisa. So it's growing too. I think the more East African music grows, the more Rwandan music grows, the more Tanzanian, Kenyan music grows. So that tunakumalia, tunaenda, tunasongea mbele kwa moja.
Okay.
Yeah.
Okay, so Tanzania unaondoka lini sasa au bado tuendelee ku
Tanzania najua kama hivi hivi nakuja hapa kuanza kazi. Kuanza kazi, it's a new beginning to me. Ndio naona nilikuwa nabaki kule Marekani, naenda Rwanda, naenda Burundi, lakini sijawahi kuja hapa. So hivi niko hapa for the first time, nataka nianze kitu fan base hapa. Watu wote wananipenda, watu wote wananifuata, waanze wajue muziki yangu, wajue Meddy ni mtu gani, anatokea wapi, anapenda nini, nataka create a connection between me and my fans in Tanzania.
Okay, kwa hiyo bado upo sana.
Yes.
Okay. Kwa hiyo collab nyingi tutategemea tukiachana zaidi na WCB kama ulivyozungumza, plani za collab, labda nani ambao unaweza kumface ukiachana na watu wa WCB?
Yeah, after nikimaliza hii kazi niko nayo na Wasafi, I'm planning to work with Ben Pol, Ali Kiba. I'm trying to work with probably Vanessa Mdee also if I get a chance ya kumupata. So I guess I'm trying to see if I can work with everybody.
Okay.
Yeah.